Leo kupitia Hot Chamber nitakujuza ni ipi ndoto ya Hamisa Mobetto ambayo alikuwa anatamani kuja kuishi siku za usoni ama siku za baadaye, na baadaye mambo yamekuja kuharibika na kitu gani ambacho kilitokea mpaka leo anaishi nje ya ndoto zake. Hili hapa ni jambo ambalo amewahi kulizungumza miaka kadhaa nyuma. Nikukumbushe tu pia kwamba hizi ni mambo ambazo zinatokea mara nyingi pia kwenye maisha yetu ya kawaida, kwa sababu Harmonize pia kupitia ngoma yake, nafikiri tumeisikiliza baadhi ya verse kutokea kwenye ngoma yake inaitwa Never Give Up. Mle ndani kuna sehemu alitujuza kwamba ndoto zake bwana ilikuwa kuja kucheza boli sana ukubwani, lakini amekuja kujikuta ameangukia kwenye music. So hizi ni mambo ambazo zinatokea sana kwenye maisha yetu na ni kawaida pia. Mpaka leo wako watu wengi sana ambao mnaishi nje ya ndoto ambazo mlikuwa mmeziwekea kwenye maisha yenu, tena especially kipindi hicho mko shule mnasoma. Ndio maana madogo zetu ukiwafuata mashuleni, ukiwauliza ukiwa mkubwa unatamani kuwa nani, wengi hutaja humo ndani udaktari, upolisi na vitu vingine vingi, na wengine pia hutaja uraisi. Bana, basi Hamisa ni moja kati ya wahanga ambao amekuja kujikuta akiishi kwenye ndoto ambazo hakuwahi kujiwekea kwenye maisha yake, lakini haya ndiyo yamekuwa maisha yake na huenda anaenjoy zaidi kuliko hiyo ndoto ambayo alikuwa anaiota siku zote. Utanijuza pia kuniandikia ujumbe wako sasa hivi kupitia Hot Chamber, na unaambie pia huenda kuna ndoto ambayo ulikuwa unahisi siku moja itatimia kwenye maisha yako, lakini vitu vimeenda tofauti na unaishi nje ya ndoto zako. Lakini unaiona jionaje hiyo ambayo unaiishi sasa hivi, ndoto ya sasa hivi? Kuna vitu gani ambavyo inakufelisha tofauti na vile ambavyo ulikuwa umetegemea? Wako wengi waliamini sana shule, lakini vitu havijatokea bana. Lakini pia wako wengi waliidharau, alafu pia vitu havijatokea. Kwa hiyo wanasema ni vema ukasema Mungu hayupo bana, ni vema ukasema Mungu yupo alafu ukaenda mbinguni ukamkuta, kuliko useme hayupo ukaenda mbinguni ukamkuta. Itakuwa ngumu kidogo kwa upande wako. Basi nikujuze tu, acha nifanye kile ambacho unatakiwa kukifahamu. Najua pia unatamani kufahamu ndoto ya mrembo Beautiful Baby Hamisa Mobetto, mwanamke ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana kwenye upande wa mitindo na mambo mengine. Lakini pia Hamisa amekuja kujikuta connection zinakuwa kubwa kwenye maisha yake kiasi kwamba anatengeneza mtonyo na pesa nyingi tofauti na vile ambavyo amewahi kuwaza kipindi hicho ambacho alikuwa zake shuleni. Wengi wanatamani kufahamu pia ni kitu gani kilimpa umaarufu mkubwa Hamisa Mobetto mpaka leo anafahamika kiasi hiki. Yaani ukiachana na mambo yote, yani ni kitu gani ambacho leo amejulikana kiasi hiki? Bana, hiyo hapo ni sanaa, na alianza kwenye mambo ya uigizaji na baadaye baada ya kukutana na Bwana Chibu nafikiri mambo yalizidi kuwa makubwa zaidi. So ngoja nikupe hii documentary fupi sana tu ambayo itakusaidia kwa kujuza baadhi ya vitu pia kutoka kwa Hamisa Mobetto. Hajamaa sitawataja kwa kile ambacho ametujuza, lakini nimetamani pia ufahamu hili jambo. Bwana Hamisa Mobetto alishindwa kuishi kwenye ndoto zake na hii ni mara baada ya yeye tangu akiwa zake shule kutamani kwamba siku moja akija kuwa mkubwa aje kuwa kama Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Wengi wakiwa shule hasa kidato cha kwanza wanawaza kuishi kwenye ndoto zao, maana bado wana hamu na shule, ila wakifika kidato cha pili ndoto zote zinaisha. Mobetto alikuwa na ndoto za kuwa DC wa mkoa fulani, ila ziliishia ukingoni. Inawezekana pia umesahau kama Hamisa chai kulizungumzia hili. Bana, Hamisa alikuwa na ndoto hiyo hapo. Moto Hamisa Mobetto bwana alikuwa ni mwanamke aliyekuwa anapenda shule sana, ila alivyomaliza shule, ambapo alimaliza kidato cha 4 tu, yani kidato cha 4, akasahau kuwa alikuwa na ndoto fulani, ila alivyokamatana na Diamond Platnumz mambo yake yote yakaishia hewani, yali mapenzi. Wale ambao mmewahi kupiga kitabu vizuri mnaelewa namna gani Ngoswe Kipenzi ilikuwa inaitwa Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe. Hiki ndio kitu ambacho kilimpoza pia Mobetto Hamisa. Bana, hakuweza kutimiza ndoto zake kwa sababu baada ya kukutana na Bwana Simba zilipotelea hewani. Na alisahau pia Hamisa mpaka leo kwamba yeye mwenyewe amewahi kusema kwamba anasoma mpaka afikie malengo yake ya kuwa mkuu wa wilaya. Nafikiri tunaelewana hapo bwana. Tapiga kitabu mpaka nije kuwa mkuu wa wilaya bwana bwana. Da, Nimeishiwa neno, niseme kwamba nimeishiwa kauli ya kuendelea kuizungumza kwa sababu kauli aliyokuwa akiwaza Hamisa, lakini nafikiri ndoto bado hazijaisha kwa sababu mama bado tunaye na huenda vitu vikatokea pia. Sijajua ni vitu gani huzingatiwa kwenye chaguzi za wakuu wa wilaya ama mikoa. So dada yetu bwana aendelee kupambana, aendelee kuupiga mwingi, shule bado zipo, anaweza akaendelea kusoma, akatimiza pia dream zake. Wanasema wataalamu wa Kiswahili na Kizungu siku zote dreams comes true, au vipi? Let me sign out bidii hapa mpaka baada.